Wapi kelele na nduru ya ndugu yangu Bwana Arama? Karibu sana.
Asante sana. Haya. Na wasalimu wa mjambo. Hapa ni kwa Morogi. Hiyo jina nataka tubadilishe. Mnakubali mahali yetu kwa Morogi tena? Mnataka tuite jina gani? Sasa tubadilishe hiyo jina. Unajua pale kwetu Kisii hiyo ni jina mbaya sana. Kwa sababu pale iko wa Kisii hapa. Mnajua kwa Morogi ni watu wanasema ni Wachagwe. Hapa iko Wachagwe. Hiyo jina tubadilishe, tuweke jina mzuri, si ndio? Tunataka kushukuru Madam Gavana kwa sababu tangu asubuhi leo hatujasimama. Tulianzia pale London Cross project kama hii. Tumeenda pale Flamingo, sasa tumekuja kumalizia hapa. Muko na furaha? Muko na furaha na gavana wenu na MP wenu, na MCA wenu. Lakini kwa mama moja anaitwa Senator, mnamjua? Mnajua Senator? Hiyo mama Senator ameshindwa kazi yake. Mimi nimekuja hapa kuwaambia nyinyi watu ya hapa kwa Morogi tubadilishe hii jina. Ile mama imekuwa yeye asaidii gavana. Hii miradi tunakuwa naye hapa, yeye angekuwa hapa. Si yeye anasema anatetea maneno ya county government. Lakini sasa yeye imekuwa kazi yake ni kupiga gavana kila siku. Mtakubali gavana apigwe kila siku? Nyinyi tangu hii kwa Morogi ianze, mmewahi kuona gavana amekuja hapa? Si huyu ndio gavana wa kwanza? Kwa hivyo Susan anafanya kazi, tukubaliana namna hiyo. Mtamshikilia, mtaombea kura tena. Wacha nione ule utasema utashikilia gavana. Asante, hao wametosha. Wale wengine hamjainua mkono ni wachache. Hauwezi kupendwa na kila mtu, si ni kweli? Vile mimi unajua ni mheshimiwa Arama kutoka hapa Nakuru Town West, na wakati tumesema tukikuwa kaunti ya Nakuru tutatembea pamoja. Huyu mama tumrudishe another 5 years. Kutoka hapo sasa mimi na Gikaria tujipange, si ndio? Tutajipanga na Gikaria. Gikaria tutajipanga mimi na yeye. Nani wanakubali hiyo maneno tujipange na Gikaria nione? Au kama mama amemaliza, si ni kweli? Kwa hivyo Madam Gavana, tunataka kushukuru sana kwa sababu hii kazi umeanza ni kazi ya maana sana. Imagine kuanzia asubuhi huyu mama hajakaa chini. Tumeanzia London, tumeenda pale chini kwa sababu yeye ni anataka hataki maneno ya kuongea ovyo ovyo kama ile nimeona wengine wanaongea. Mnataka kubadilisha gavana ama tuendelee na yeye? Tutaendelea na yeye. Sasa mimi nataka kuwaambia namna hii, sisi kutoka Nakuru Town West tumekubaliana ya kwamba sisi ikifika 2027 tutasimama na yeye arudi mara ya pili, aende miaka yake 10 atufanyie maendeleo. Mmekubaliana na mimi? Wacha nione wala tumekubaliana. Asante sana. Ili tubadilishe hii jina na wacha Mungu awabariki. Asante sana. Thank you so much.
Haya, wapi makofi ya rafiki yangu Bwana Arama? Unajua huyu Arama ni mimi nilifunza yeye siasa, lakini na yeye akatoka akapenya penya kama a very good student, si ndio? Nikamfunza hakutoroka kwa shule na hakuhepa darasa. Unajua iko watu hapa wako na matatizo ya kutoroka kwa darasa, lakini akasoma akasoma hata akakuja akanipita, lakini kwa sababu ni Mkisii na yeye tukamwambia jogoo wa mashambani afanye nini? Sasa akaenda West. Sasa zile aliona huku, nikamwambia hapa ni mjini, ndio akaenda West. But he's a very good person. Ya pili niwaambie nyinyi, mnajua hii hospitali yetu Geru amesema inatupatia matibabu kwa njia inayofaa. Ni watu wachache sana wanaenda pale medical, lakini medical yetu ina cover kaunti 7. Wagonjwa wa kaunti 7, Baringo hapa, Nyandarua hapa, Laikipia kule kwingine, Nyahururu ni si la kaunti, lakini ni hiyo inaonekana bado anasoma mambo ya jiografia, sivyo? Lakini iko hospitali hapa inaitwa War Memorial, na mumekuwa mkisikia gavana wetu anapigana, ambaye hiyo hospitali imechukuliwa na land grabbers, arudishe hospitali kwa wananchi. Lakini iko watu wachache wanataka kuiba hiyo hospitali, wagawe maploti, wajenge maorofa, wajenge mahoteli. Nyinyi mnataka hoteli na magorofa ama hospitali? Mnataka hospitali ama magorofa? Ya pili, si mumesema Top Cliff?
Hapo chai peke yake, chai ya Top Cliff
Inakuwa koma.
ni 500 chai kikombe, na maziwa ni ile ya ng'ombe, maji ni ile ya Nawasco, majani ni ile ya Ketepa, sukari ni ya Mumias.
Inakuwa koma. 1000.
Wewe mnataka kuleta matajiri hapa kweli? Si lazima gavana wetu apigane. Na tafadhali mkiona gavana anaitana, tutokee kama wananchi kupigania mali ya pale. Tunaelewana? Leo wameenda kule kuandamana, wakili wametoka. Nani hapa anakuwaga na wakili? Nani ako na wakili hapa? Nani anapandaga ndege hapa? Nani wanapandaga tuktuk hapa? Nani anapandaga pikipiki? Sasa hebu angalia, ati wale mawakili wanaenda kule Tao na magari kubwa kubwa, hawaandamani na mguu, wanaandamana na magari. Ati wanataka kiwanja ipatiwe mzungu. Tutaendelea kukubali hiyo maneno? Hatusemi wazungu ni wabaya, lakini kama miaka yao imeisha, hospitali irudishwe kwa wangapi watasupport Madam Governor hospitali irudi? Thank you very much. Na mawakili tunawaambia watafute haki kwa kotini, si ndio? Kwani kazi ya huyo wakili ni gani? Kazi yake si iko kotini? Mshawahi ona wakili anatembea hapa kweli? Si vijana wetu wanashikwa na wamama? Lakini saa hii hapa BVB mambo ni mzuri, na nataka kushukuru vijana wa hapa BVB.
Mambo ni malo. Mambo ni malo.
Zamani Madam Governor hapa ungetembea kama hujulikani hapa, lakini saa hii hata kuja saa 5 usiku unatembea.
Uwezi. Hata wazungu wanatembea.
Na tunataka kushukuru vijana wa hapa, na kazi mtapata, sivyo?
Wahindi, mpaka Wahindi walikuwa huku.
Na tumesema gavana si amesema kazi inapatiwa vijana na wamama na kila mtu atakuja aseme.
Wahindi, wazungu wanatembea.
Ya mwisho ni kuwauliza kwa unyenyekevu sana watu ya hapa Morogi, oh pole, kunaitagwa aje hapa eh? Itabadilika na hii Geru anasema mambo mpya. Tunasema hivi gavana, hapa iko kashida kidogo na najua utasuluhisha. Kwa hii power hii power iko, hii power inapita pita hapa, alafu kukawachwa kitu inaitwa weli, na raia wetu wanakaa hapo wamejipanga. Na tafadhali watu ya Kenya Power wanaandikaga kila siku message, tunakuja kubomoa, tunakuja kubomoa. Madam Governor, tunakuomba hebu kuja uongee kuhusu hiyo maneno na unyamazishe hiyo matinga. Ile matinga tunataka kuona ni hii inaletwa na governor ya kujenga maendeleo, hapana matingatinga ya kufanya nini. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana hapa ambaye kumekuwa. Alafu pia siku ile utapata nafasi gavana wetu, tembea hii area uone mahali kunaitagwa Mashimoni, kunaitagwa aje pale Mashimoni na hapo, yaani ukifika hapo utashindwa kama watu wako kwa hii dunia. Hii lami peke yake kwa wale wanakaa hapa, maendeleo itakuja hapa, nyumba zitaanza kubadilika, kazi tutapata, kwa sababu kazi za ujenzi, kazi za mambo mengine yote itakuja hapa. Hii lami inakuja na inaleta maendeleo, si namna hiyo? Mnataka maendeleo? Ni nani ataleta maendeleo? Ni nani ataleta? Wale watu wataleta maendeleo ni watu watatu: Geru, Anthony Kamau Kanyere, na si yule Kanyere ya Kanyari wa kuangalia mambo ya wamama mama.
Na buda yao. Na buda yao.
Na kama unajua leo ulinijaa sana, ninataka isipokuwa iko watoto hapa ningewapea story ya gynecologist. Unajua watoto walienda wakaulizwa kwa shule, baba yako anafanyaga nini? Baba yangu ni fundi. Ule mwingine mimi ni hii. Ule mwingine baba yangu ni mwanasiasa. Mmoja akasema baba yake ni gynecologist. Nikwambie vile ule mtoto alipouliza baba yako anafanya kazi gani kabisa? Wacha tuachie hapo, si ndio? Hiyo ni story for another day. Ule mtoto vile alisema tukaninio. Lakini hata hivyo, madam, nisisahau tuko na chief wa area, chief wa Macharia ako area, ndio ule pale, na ule ni mtu mzuri sana. Asante sana Macharia. Alafu tuko na mtu anashikilia polisi hapa, anaitwa Mureithi. Ule kijana ameleta mambo ya utulivu hapa kwetu, si ndio?
Kwa kuwa iko maaskari wachache wanachukuaga kodi hapa, wanakujaga kuokota okota, lakini ule mzee huyu ni Bwana Mureithi, kama inaweza ongezewa nyota tatu at least, na mimi najua madam ataongea mambo yako Mureithi, unaweza ongezewa ka nyota kengine ikuwe chief inspector, si ndio? Alafu huyu chief, senior chief Bwana Macharia, a very good chief ambaye pia siku zake si namna hiyo. Iko shida ingine? Madam Governor Kanyeri ananikumbusha, tuliomba hapa kwetu, hapa kwenu iko chifu mmoja peke yake, huyu Macharia anashika mpaka sijui wapi, mpaka mzee wa nyama huko karibu mwisho. Tukaenda tukagazette sublocations. Tafadhali, mimi najua na rais wetu William Samoei Ruto ni best yako sana, ni best yangu, lakini ni yako sana, si best Arama, ni best ya madam sana, si ndio? Na Arama atakai kuona Arama sana, lakini kwa sababu sasa Jubilee wamekuja, wameanza kuonana onana kidogo. Unajua Arama ni mtu ya Jubilee. Arama. Arama. Hapana, siwezi taka. Arama wanasema ati wanasikiaga sifa yako sana. Wanasema hawajakuona na umetoka hapa. Hebu simama hapa, ndio huyo Bwana Arama basi. Haya. Na mimi najua hao wenye wamekushangilia sana, wenye wamemshangilia sana, naona kama ni Wakisii, Wakisii. Si Wakisii? Kwa hivyo Madam Governor, those sublocations tunaomba tafadhali. Na ndio kabla sijaita Deputy Governor juu atakuita, nikwambia hapa wapi ule mama alikuwa akisema talent. Ule Josephine amehepa. Wacha usikie tu talent. Wewe panda hapa. Akajuli na kale kengine. Hebu rap kidogo.
Kuwatombotoka ndiyo mboka retole mbatazi utapiga timbitisa marambatazi na marambatazi kuwa kuwatombotoka anaomba kabisa. Mimi ni mgenje sitambui marezi, ukileta lembatazi na bakisho madova. Hiyo jina Jona Gwaya nimeka mkuku gamu wa kukushika tena cheki jona mpita kwa ringi na kuwatombotoka ndiyo mboka rembatazi utapiga timbitisa. Hapa tumekuja tuna TM na Suzi Kihika, TM TM Susan Kihika, TM TM Susan Kihika, TM TM Susan Kihika.
Wako wapi makofi hao vijana? Madam, nimesikia umesema pale unatengeza ka music studio huko upande ya London. Hutu ni tu vijana na si hutu to peke yake. Lakini naye madam, wacha amalize. Unajua nyinyi mnasikia ukisema tu TM TM Susan Kihika. Ile mui matamshi huu mtoto anasema ukisikia hata huwezi taka kusikia. Unafunga macho. Ile mambo anaongeaga hawa. Hiyo sheng. Wanasema unachora saba. Sijui kama umesikia hiyo bado. Ukichora saba, wacha nitakuambia baadaye. Sijui kama mnajua hiyo maneno. Hao watoto wanaongeaga mambo mingi sana, lakini mpaka mambo ya na hiyo tuliwacha, sivyo?